Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Tunakumbuka kwamba wekundu wa Msimbazi Simba walishiriki mashindano ya African Football League katika viwanja vya Benjamin Mkapa hapo ambapo mechi yao iliweza kuchezeka majira saa 12 kamili jioni, lakini walicheza dhidi ya mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri Al Ahly. Hatimaye tukaona wekundu wa Msimbazi Simba wakaibuka na ushindi wa kutoka sare, yani ya 2-2, walifungana magoli mawili na kutoka sare. Lakini sasa wekundu wa Msimbazi Simba wameshakwisha kuifunga safari yao kuelekea huko nchini Misri kwenda kucheza mechi ya marudiano, na wanahitaji alama tatu waweze kuzipata mbele ya mabingwa watetezi hao Al Ahly huko nchini Misri. Tukumbuke kabisa kwamba Waarabu wanapokuwa wanacheza nchini kwao huwa wanatumia namna yote ile ili waweze kuhakikisha wanashinda kwa namna yote ile. Wapo radhi hata wapige mabaruti, yani wapo radhi wafanye chochote kile ili wewe uweze kupoteza na wao waweze kuibuka na ushindi. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wameifunga safari yao na wameshakwisha kuwasili salama salimini huko nchini Misri kwa ajili ya kuikabili timu ya Al Ahly, mabingwa watetezi huko nchini Misri. Sasa kocha ametoa orodha ya wachezaji ambao wataenda kuikosa mechi hii, yani hawataenda kucheza katika mechi hii ya mechi ya marudiano, mechi muhimu kabisa ya African Football League, kwa sababu Simba ubingwa wanauhitaji kwa namna yote ile wanaohitaji, na ndio maana hata katika dimba la Benjamin Mkapa walipambana na hatimaye wakatoka sare. Sasa wanahitaji kwenda kulipa kisasi wakiwa ugenini. Sasa naenda kutajia orodha ambao uongozi wa Simba umeweza kuitoa ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huu ambao ni muhimu kabisa. Kuna golikipa wa kwanza kabisa Aishi Manula, golikipa Tanzania 1 mwenye kiwango cha hali ya juu. Golikipa huyu katika mechi hiyo hatoenda kuhusika kabisa katika mchezo huo. Kwanza mpaka sasa amebaki Tanzania, hajafunga safari wala hajaenda huko Misri. Yeye amebaki hapa hapa Tanzania. Aishi Manula, golikipa mwenye kiwango cha hali ya juu Tanzania 1, hataenda kuhusika katika mchezo huu. Katika orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika, Aishi Manula ameweza kuorozeshwa. Lakini mwingine ni Hamed Feruzi. Hamed Feruzi naye huyu hatoenda kuhusika katika mchezo huo, naye katika orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika, Hamed Feruzi naye ameweza kuorozeshwa, hatoenda kuhusika katika mchezo huo. Lakini mwingine ni David Kameta Duchu. David Kameta Duchu huyu naye kama kawaida kwenye orodha ya wachezaji ambao hawatoenda kuhusika katika mchezo huo, naye katika orodha ameweza kuwekwa, hatoenda kuhusika katika mchezo huo. Tunaona ni mchezo muhimu sana, Simba wanataka waibuke na alama tatu wakiwa ugenini. Ni mchezo muhimu sana, ikiwa watafanikiwa kushinda katika mechi hii basi wataingia katika hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo huyu naye kama kawaida hatoenda kuhusika katika mchezo huo. Na mchezaji mwingine ambaye ameweza kuorodheshwa kuwa hataenda kuhusika katika mchezo huo ni Nasoro Kapama. Nasoro Kapama naye hataenda kuhusika. Tunaona wachezaji hao mara kwa mara wamekuwa hawahusiki katika mechi ya Simba, na kuna uwezekano upande wa dirisha dogo basi wakapewa mkono wa kwaheri. Inawezekana viwango vyao ni vya kawaida, lakini pia viwango vyao bado havijamshawishi kocha Robertinho Oliveira, na ndio maana muda mwingi wanakuwa wanakaa benchi, hawapati nafasi ya kucheza. Nasoro Kapama naye kama kawaida kwenye orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo, naye ameweza kuorozeshwa mechi hiyo muhimu ataikosa mechi ya African Football League. Simba wanahitaji kupata ubingwa Simba, na ndio maana wanaenda kutumia wachezaji wenye viwango vyao ili waweze kuhakikisha wanapata ushindi. Nasoro Kapama kama kawaida mechi hiyo ataikosa. Lakini mwingine mchezaji ni Jimson Mwinuke, naye ameorozeshwa hapa, namuona katika orodha ya wachezaji wa Simba ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo. Jimson Mwinuke naye naona ameorozeshwa, hatoenda kuhusika katika mechi hiyo muhimu, mechi ambayo inasubiriwa na watu wengi, mechi ya kimataifa, mechi muhimu kabisa kwa upande wa Simba. Jimson Mwinuke naye ameorozeshwa, hatoenda kuhusika katika mchezo huo. Na mwingine hapa namuona Aubin Kramo. Aubin Kramo naye kama kawaida kwenye orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo, na inamuona hapa ameorozeshwa, hatoenda kuhusika katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi. Simba atacheza ugenini na ni mechi ngumu na sio mechi rahisi, lakini Simba wanajiamini na hawaogopi kwa sababu wameshaona ubora wao na udhaifu wao wameshauona na wameshaujua. Kwa hiyo Simba hawawaogopi hao mabingwa watetezi Al Ahly, watacheza kibabe huko huko wakiwa ugenini Misri. Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi Simba, Simba ameunguruma, ubingwa anahitaji, afe mwizi afe mlinzi, huambii kitu. Lakini mwingine mchezaji ambaye ameweza kuorozeshwa hapa namuona Mohamed Musa, naye katika orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo muhimu wa Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi Huko nchini Misri naye ameorozeshwa hatoenda kuhusika Mohamed Musa. Hawa wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa wakikosa nafasi kwa upande wa Simba, kuna uwezekano kama nilivyosema kwenye upande wa dirisha dogo wakapewa mkono wa kwaheri, kwa sababu ni wachezaji mara nyingi wamekuwa hawapati nafasi, na inawezekana viwango vyao ni vya kawaida, lakini pia viwango vyao havijamridhisha kocha Robertinho Oliveira Mbrazili. Huyu kocha ambaye hata mashabiki wa Simba wamekuwa wakitoa sana lawama nyingi na kusema kwamba huyu kocha hamna kitu, huyu ni kocha wa mchongo, sijui anapangiwa kikosi. Mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakitoa lawama nyingi, lakini hata siku hiyo katika mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, katika sabu ambayo aliifanya, basi hata mashabiki wa Simba basi walipata matumaini na kusema kwamba maneno kumbe tunayoongea kumbe tunakosea, huyu ni kocha bwana wa viwango, kwa sababu sabu aliyoifanya iliweza kumpelekea kocha kuweza kupata ushindi na hatimaye wakatoka sare katika mechi hiyo ambayo ilichezeka katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii ndio orodha ya wachezaji rasmi ambayo imetolewa na uongozi wa Simba. Huwa hawa ndio hawataenda kuhusika katika mchezo huo. Basi kitokea hata mmoja wapo kapata nafasi, basi ni kwa neema tu, lakini orodha ndio hiyo imeshatolewa. Hawa ndio ambao wachezaji hawataenda kuhusika katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi, mechi ambayo inatarajia kuchezeka huko nchini Misri. Katika mabingwa watetezi watacheza na mabingwa watetezi Al Ahly. Nikukumbushe hii ni Sam Media, kama hujasubscribe endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yote. Langu jina naitwa Official Sam, unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media Online TV.